Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi kama taasisi tunatoa wito na tuna neno la kusema. Tunahitaji kwenye taifa hili siasa za hoja. Tunahitaji kwenye taifa hili sera na nini cha kufanya taifa letu lisonge mbele. Hatuhitaji matusi wala kumdhalilisha mzazi wetu. Wewe hapo ulipo ni mtoto wa yule mama. Niwaulize nyinyi, nani hapa anakubali mama yake kutukana? Yupo? Yupo? Why tunanyamaza? Anatokea mpuuzi mmoja, mpuuzi mmoja kwenye taifa hili, anajifanya yeye ndo anamiliki mitandao. Na kama unatumwa, wakati unatumwa angalia nyuma site, wapo wako na mimi. Unapitiliza kumtukana mama huyu. Lakini kibaya zaidi, kibaya zaidi, kibaya zaidi ambacho mimi nakiogopa zaidi, kwa nini anaachwa huru, anaendelea tu kufoka, anaendelea kutukana? Na bahati mbaya hata kwenye kile chama nacho wamemfukuza, hayupo. Anapata nguvu wapi ya kutukana na kudhalilisha watu? Uhuru wetu tumeuacha mno, watu wanautumia vibaya. Ukiona mwanao ndani ya nyumba, kila unamwambia wewe acha hivyo, anakuambia na wewe hivyo hivyo, wewe acha hivyo, na wewe hivyo hivyo, ujue huna mtoto, una mbabe mwenzako kwenye nyumba yako. Huna mtoto, una mbabe mwenzako kwenye nyumba yako. Hatuwezi kuficha ujinga ukaendelea kutawala miaka nenda miaka rudi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa ninapenda kuwashukuru kwa kuja na poleni sana kwa kusubiri. Ni matatizo madogo madogo yaliyotokea imetufanya mpaka tuanze sasa hivi tofauti na muda ambao tulikuwa tumeupanga. Lakini hata hivyo kila jambo lina heri yake na shari yake, lakini hili limekuwa la heri, basi naomba tuendelee na tuanze kama ambavyo tumekuwa tumepanga. Hii ni taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Ni taasisi ambayo imekuwa ikijihusisha sana na jamii katika mambo mbalimbali. Tumekuwa tukikaa karibu na jamii katika kuwasaidia katika vitu na mahitaji yao ambayo tunakuwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, basi na sisi tunayapeleka kwao. Ni taasisi ambayo imeundwa na watu mbalimbali, wakiwepo wasanii mbalimbali, pia wakiwepo wadau mbalimbali ambao wako pamoja na sisi wakitusaidia katika mambo mbalimbali ili taasisi iweze kuendelea. Lakini pia tuko makundi mbalimbali yako katika taasisi hii, yote yakifanya kazi moja ambayo ni kumkaribia mwananchi na kumsaidia kwa namna yote ambayo tunaona tunaweza. Katikati yetu katika mkutano huu pia tuko na wenzetu walemavu ambao wameongozwa na mwenyekiti wao Pili Bilahi, lakini pia tuko na wamama wenye ulemavu, pia tuko na wenzetu wa bodaboda ambao wako njiani wanakaribia kufika, lakini pia tuna wajasiriamali mbalimbali ambao wako katika kundi hili na wote watakuja kwa pamoja, tutaongea nao. Nia na madhumuni hasa ni kwamba taasisi ya Mama Ongea na Mwanao toka mwaka jana tumefanya kazi nyingi sana ambazo wenyewe mnazijua, lakini hatujapata muda kukaa na kuongea na nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo leo tumeona iwe ni siku njema kabisa ambayo tutaweza kuongea na nyinyi, tuwaeleze mikakati yetu ya mwaka huu jinsi itakavyoenda, na pia tuwaeleze kwa kifupi yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Lakini ninaamini nyinyi kama waandishi wa habari mnajua makubwa ambayo tumeyafanya na mengi ambayo tumeyafanya, na tunawashukuru kwa sababu mmekuwa mkizipeleka habari zetu kwa wananchi. Mmekuwa mkizipeleka kile ambacho tunakifanya watu wanaweza kukijua, maana sisi pasipo nyinyi hakuna watu ambao wataweza kujua kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tukisema asante kwa kuja kwenu. Basi wakati huu ningependa kumkaribisha mwenyekiti wangu Steve Nyerere, lakini kabla sijamkaribisha naomba niwatambulishe kwanza wasanii ambao tuko nao hapa. Kwa ufupi tu nitamtambulisha pale yuko mzee wangu mzee Mbembe, yuko Hamadi ambaye ndiye mwongoza njia, anatuongoza barabarani, yeye ndo anaishika roho zetu, ana dhamana yetu. Tunaye Baby Madaha, tuna Manka, tuna Hidaya Njaidi ambaye ni mwigizaji na MC pia, tuna Love wa Jua Kali, Na Samofi na Jeje, mama yangu yuko hapa. Katikati yetu pia kama nilivyosema, tuna mwenyekiti wa watu wenye ulemavu ambao ni mama yangu Pili Bilahi. Nitamkaribisha yeye kwanza kabla sijamkaribisha mwenyekiti aweze kusema kwa uchache yale ambayo amekuwa akishirikiana pamoja na sisi taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, alafu baadaye nitawakaribisha na wengine. Karibu sana.
Habarini za asubuhi. Mimi kwa majina naitwa Adora Michael, ni katibu wa jumuiya ya watu wenye ulemavu, namwakilisha mwenyekiti wangu hapa. Lakini pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii, lakini pia ndugu zetu wa Mama Ongea na Mwanao ambao wao wanatushirikisha kwa karibu katika kampeni zao zote, kuanzia kwenye maadhimisho ya kumpongeza rais mwaka mmoja wa uongozi wake mwaka 2021, ambapo walituita watu wenye ulemavu tukakaa nao, tukala nao na kutusaidia vifaa kama viti mwendo, vifaa bandia, mikono, miguu. Lakini pia kwenye kampeni yao ya Samia Nivishe Kiatu, ambapo ametembelea mikoa mbalimbali na kuwawezesha watoto kupata viatu wakiwemo watoto wenye ulemavu. Na kwa mantiki hiyo sisi tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana na tunawashukuru na kuwapongeza kwa hilo.
Naomba sasa hivi basi nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ndugu yangu Steve Nyerere, aweze kuja kusema hasa kile ambacho kimetufanya leo tuweze kukutana hapa. Karibu sana mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Cha kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi. Safari ya taasisi yetu ni safari ya milima na mabonde. Tulianza kampeni ya Samia Nivishe Kiatu kwa watoto wenye uhitaji kule vijijini, na tukawa tunaenda site kabisa kule vijijini. Ukienda kule vijijini kule ndio utajua nini maana ya maisha na kupata hofu ya Mwenyezi Mungu. Unakuta watoto maskini ya Mungu, mtoto anatembea urefu kutoka hapa mpaka Tabata akiwa peku. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama na kama mlezi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais amepata bahati ya kupata watoto milioni 60. Amepata watoto milioni 60, na watoto hawa milioni 60 wote anawakumbatia na kuwalea vyema. Akaangalia jicho lake la pili kama mama kuangalia watoto wenye uhitaji, akapeleka viatu Tabora vijijini na wilaya zake, akapeleka viatu Lindi na Mtwara, akapeleka viatu Hanang tena mara mbili kwa watoto wenye uhitaji. Lakini mama hakuchoka. Mama kama mlezi ambaye ana watoto milioni 60 kwenye taifa hili, mama akaangalia na upande wa pili wa makundi ya watu wenye uhitaji wakiwepo walemavu. Kabla Mungu hajamchukua, walemavu walikuwa na kimbilio lao, mzee hayati Mengi. Mama akaona hao watoto wasiwapweke, kapanga kuwa anakutana na makundi ya walemavu, lakini la zaidi kawajengea shule zao, kaboresha shule, kaboresha huduma ya mahospitali kwenye makundi ya make. Ili kundi nilisema mama huyu amezaa watoto milioni 60. Katika watoto milioni 60 yapo majinga, yapo mapuuzi, Na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati, wakimuona mama yao analia na wao wanalia. Na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani? Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama, wakimuona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini akiangalia bwana tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka. Mama huyu anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambieni, chezea ndevu, simchezee mama. Chezea sharubu, simchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke. Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imebarikiwa kuwa na siasa tendaji huru. Mama amesema kwenye siasa kuweni huru, lakini isifike mahali tukadhalilishana na kutukanana. Ndugu zangu, siasa ni hoja na sera. Siasa, ukiona mtu anatukana na anafanya siasa anatukana, huyo amefilisika sera kichwani, ameishiwa, hana mahitaji. Mheshimiwa Rais akafika mbali zaidi, wapeni wanasiasa uhuru wa kujitangaza kwenye majukwaa, na wapeni wanasiasa ulinzi wa uhakika wanapoanza na kumaliza. Nani kama mama? Anatokea mtu mmoja tena, mtu yule alishawahi kumpiga mpaka mamake mzazi. Habari zake kutoka Mbeya nimezipata zote. Alimpiga mamake mzazi na mamake katangulia mbele yake. Maana yake nini? Analana. Kuinua, kama umeweza kumpiga mama yako mzazi, unashindwa kumtukana mama yetu huku? Na mama huyu nje ya watoto milioni 60 ana familia yake naye. Tusifanye siasa za vijiweni. Kitafuta kutrendi, wewe si unataka kutrendi? Vua nguo tutembee kutoka pale nani Kinondoni pale mpaka Posta, kuwa uchi tu, tembea tu. Kila mtu atakupiga picha, bwana huyu mtu kiboko. Lakini usitrendi kwa kumtukana amiri jeshi mkuu na rais wetu wa nchi hii. Isifike mahala uhuru ukapitiliza. Isifike mahala ukajiona, maana leo unaweza kumtukana Mheshimiwa Rais, kesho utaamka utamtukana makamu wa rais, kesho kutwa utaamka utamtukana waziri mkuu. Ukiona itoshi utakuja kwa wastaafu. Ukiona itoshi maki au kamati au ufanyi chochote, ukishikwa eti haki za binadamu. Kama haki hii haki za binadamu kwa Afrika bado kidogo. Maana haki ya binadamu, haki ya tabia njema yenyewe bado hujaimaliza.
Toka mtu anatukana tu, maana akishamaliza kutukana huku atakuwa anashuka chini. Si hamna utaratibu mzuri. Na bahati nzuri tunao vijana ambao wanaweza kujibu mashambulizi, nao wamenyamaza. Lakini wakimwona mama anaupiga mwingi, hatari hatari hatari, akiwa anatukanwa. Niombe na niseme kweli kabisa, wenzetu nje ya nchi, mataifa makubwa wanatumia mitandao kama silaha ya kutangaza biashara zao, na wanajitawanya zaidi kwenye mitandao kutangaza taifa lao, miradi ya taifa lao, utalii wa taifa lao, uzuri wa taifa lao. Tanzania ndio nchi pekee tunatumia mitandao kuchambana, kutrendi, kusemana, kutukana watu. Mtu gari hata sio lake anaenda kupiga picha. Hivi unajisikiaje jioni unarudi na bajaji nyumbani? Mtu hajawahi kujenga wala hana kiwanja, anaenda tu Masaki au nyumba yoyote Mbezi ajifanya anakagua ujenzi. Tanzania nchi watu Tanzania wana bwana, katika nchi ina watu wa ovyo. Hapa kwetu kuna mtu anatoka ili mradi tu aonyeshe naye kafanyaje, kafanikiwa. Anaenda kwenye nyumba ya mtu, Mungu nibariki nimalize hii nyumba. Ipi? Mtu anaenda yadi, yadi kuna magari mengi. Anamsumbua tu mtu wa yadi, anajifanya anazuka hii how much? Ajala hapo mfukoni. Sasa wewe uone watu wana roho ngumu. Lakini katuni za hivyo sisi kwetu ni nzuri. Zinafanya maisha yafanyaje? Yanasogea. Lakini sio katuni za kumtukana mama. Kwa hiyo tuombe Watanzania na vijana wa Tanzania wamenituma, familia ya watoto milioni 60 imenituma, vijana wanaotoka rohoni wanaompenda mama yao wamenituma, makundi ya wakina mama walezi wa nchi wamenituma, wajasiriamali wamenituma, walemavu wamenituma, bodaboda wamenituma, Watanzania wenye upendo na uzalendo wa nchi yao wamenituma. Mwacheni mama miaka yake mitatu asherekee kwa kuonyesha matumaini kwa Watanzania, sio kumdhalilisha na kumtukana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.